Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, leo hii nakuletea update nyingine ambapo hii update inahusiana na msanii mkongwe kutoka pande za Tanzania, anakwenda kwa jina la Ambwene Yesaya, yani AY, msanii ambaye alishawahi kufanya ngoma nyingi sana na zilihiti na akafanya kolabo kitambo sana, ambapo bado mziki ulikuwa bado ni game, ilikuwa bado changa. Akafanya kolabo na wasanii kibao kutoka nje wakiwemo P Square, Sean Kingston na wasanii kibao kutoka pande za Jamaica. Sasa kilichotokea ni kwamba kulikuwa kuna fununu na tetesi zilikuwa zikisambaa sana katika mitandao ya kijamii na mitaani, ni kwamba AY alikuwa ana manage kundi la mapacha kutoka Nigeria, yani Peter and Paul, yani P Square. Sasa AY mwenyewe alifanya mahojiano na kituo kimojawapo cha habari nchini Tanzania na akafunguka kuhusiana na hizo tetesi. Alisema kwamba niliwahi kuwapa mchongo P Square, walikuwa na show Burundi, lakini hawakuwa na mwenyeji. Kwa hiyo mimi nikawaunganisha na mtu akasimamia kila kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama niko backstage na jamaa wakafanya show na wakapewa mzigo wao. Hayo ndio maneno ya AY. Ni kwamba AY yeye amekanusha kwamba hajawahi kuwa kama meneja wa mapacha hao, yani P Square. Yeye tu alishawahi kuwapa dili, akawa connect na mtu ambaye anahusika, wakapata show Burundi na akahakikisha kabisa kwamba wamelipwa na kila kitu. Hicho tu ndio kilichotokea. Kwa hiyo hayo ndio maneno aliyotoa AY, nikaona bora nikuletee tu hiyo update nawe pia uifahamu. Lakini kwa update nyingine exclusive kama hizi, make sure una subscribe hapo chini katika button nyekundu, unabonyeza una subscribe na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapodondosha update mpya katika channel hii. That's it. Your boy's out. You dig.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.